Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi cha Wako Wapi. Kipindi hiki kimeandaliwa na shirika la kimisionari la Kipapa la Utoto Mtakatifu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Katika kipindi hiki tutaangazia wale ambao walikuwa ni washiriki wa shirika hili na sasa ni vijana ambao wako na majukumu mbalimbali katika jamii na kanisa zima la Tanzania.
Katika hayo tumelea watoto miaka mingi hiyo ya kutosha, miaka zaidi ya 25. Tumelea watoto zaidi ya miaka 25. Miaka 25 ni mingi kwa malezi hayo. Kwa hiyo sasa utaona kwamba kati ya watoto ambao tumeanza kuwalea tangu wakiwa wadogo, kumbuka kwamba Utoto Mtakatifu darasa la pili, la tatu mpaka la saba, wengine ndani, utakuta sasa kuna ambao wako kwenye nyanja mbalimbali.
Mzazi au mlezi unapomficha mtoto nyumbani, unaificha talanta yake, inakuwa haionekani. Unakuta mtoto anaweza kuimba, unamweka nyumbani, unamkataza asiende Utoto Mtakatifu. Kwa hiyo ile talanta yake unaifukia.
Kimsingi niombe kutoa wito kwa walimu wetu wanaotulea, maana walimu ambao wanalea wenzangu sasa hivi, lakini na mimi pamoja na mimi ni mlezi, lakini tuna mapadri, tuna walei, tuna familia, maaskofu wetu, viongozi wote wa kanisa kwa ujumla, kwa maana ujenzi wa kanisa unaanzia ngazi ya familia. Tusinyime fursa ya mtoto kumfunza hasa maadili ya kanisa, kwa sababu nimesema kanisa letu hili duniani linalosafiri hapa linahitaji kuwa na mwendelezo.
Ndugu mtazamaji, ili uweze kupata mfululizo wa vipindi hivi vitakavyokujia hivi karibuni, ingia kwenye kurasa yetu ya Facebook ya Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam au kupitia channel yetu ya YouTube ya New Generation Production. Tumsifu Yesu Kristu.